Haya yote ni mafunzo ya mimi na wewe kuweza kuwa kawi, imani zetu zisiwi dhaifu wakati tukipambana na mitihani. Changamoto ziko, ikhwatan fil iman, maadamu tupo katika uhai lazima tutakabiliana na changamoto. Usizunguke barabarani kwa kuwa wewe hujakula, kila mmoja akufahamu kwamba wewe hujakula. Usizunguke na nguo chafu kila wakati mpaka kila mmoja akutambua kwamba wewe ni masikini, huna pesa ya kununua nguo. Ile ile nguo yako moja ifue na uipige pasi, mtu akija akikuona akuone mashallah. Ikiwa hujakula asubuhi, wacha kujisikitisha sikitisha, waswali umepindua kikosi, waswali kimasikitiko, kiuvivuvivu, kisa na muda hujakula asubuhi peke yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah, mu'min yule ambaye kwamba aonekana kila masaa uko strong, uko active kila wakati, ni bora na apendekeza zaidi minal mu'mini dhaif, kuliko yule mu'min kila wakati yeye aonekana maskini yule hajakula, maskini yule hana kazi, maskini yule ni mgonjwa. Nenda hospitali ukaangalia wagonjwa, ndio imani yako ijengeke. Ikiwa wewe umeamka na homa, kuna watu watembea na mifuko ya betri, sema alhamdulillah, wala taajaz, wacha kujifanya mnyonge mnyonge. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa fi kulli khairin uhrus ala ma yanfa'uka, kila jambo ambalo kwamba utaliona hili lina manufaa, wewe ndio mwanzo, nenda ukalifanye. Ikiwa huna kazi, umesikia sehemu kwatolewa kazi, usiseme nitapata mimi pale, nenda. Ikiwa wewe ni mgonjwa, ukisikia sehemu kuna matibabu yatolewa, usiseme mimi ugonjwa wangu haupoi, toka, wasta'in billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tafuta sababu na utawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha kana kadha. Usiseme ukipatikana na jambo, umetoka kwenda kutafuta kazi mathalan, ukitoka kwa gongo na pikipiki uanze kujuta, afadhali nisingeenda kutafuta kazi hizo, ningekuwa nimeketi nyumbani hata singegongwa na pikipiki hiyo, sina kazi na sasa hivi nimegongwa. La, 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 la. Walakin qul qaddara Allah wama shaa Allahu faal, sema hivi ndivyo alivyokadiria Mwenyezi Mungu, na lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelipanga ndilo litakalokuwa. Fa inna law taftahu amala ash-shaytan, hizi lau lau kila wakati ndio ule mlango wa sheitani waanza kukufungukia. Lau nisingefanya hivi, lau ningefanya hivi, wajutia kila wakati kwa changamoto ambazo kwamba wapitia. Ghafla ule ushadhoofika imani yako, umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tahzan ala shay'in faqadtahu, usihuzunike. Wanazuoni wasema usihuzunike kwa kitu ambacho kwamba umekikosa. Ikiwa umekosa kazi, isiwe ndio sababu ya wewe ya kuhuzunika na kuwa dhaifu katika maisha yako na imani yako. Ikiwa wewe umekosa siha, isiwe ndio sababu ya kukuhuzunisha wewe. Ikiwa wewe umekosa mtoto, isiwe sababu ya wewe kusikitika, waona haya hata kutangamana na watu kwa sababu hauna mtoto. La, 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 la. Wanazuoni wasema fala rubbama law malaktahu lakana alhuzna akbaru, lakana alhuznu akbara, ingelikuwa ile huzni ni kubwa zaidi. Lau wewe Wasema lau na mimi ningekuwa hivi, nao lau ningepata mtoto, pengine ile ule mtoto kupata wewe ingelikuwa ni taabu zaidi na imekuweka katika hali mbaya zaidi kuliko ile yale mazingira ambayo kwamba wewe wapitia. Wataakkad daiman anna alkhaira fi ma ikhtarahu Allahu laka, kuwa na yakini lile ambalo kwamba walipitia, utambue kwamba hivi Mwenyezi Mungu ndivyo alivyonipangia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda wewe ukawa waudhika na jambo kwa kuwa huna, kwa kuwa hujapata, kumbe ni kheri kwako wewe. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda wewe ukatamani kitu ukipate, siku ukakipata ndio ikawa mtihani mkubwa kwako wewe. Siku zozote ukipitia, kuwa na imani na yaqini kwamba hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuonja, isbir, subiri na ujue hii ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupatia kheri, jua hii yatoka kwa Mwenyezi Mungu, washkur, na umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo sifa ya muumini. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ajaban li amri mu'minin, nastaajabu kwa amri, kwa jambo la muumini. Inna amrahu kullahu khairun, hakika mambo yake yote ambayo kwamba apitia katika ulimwengu kama uno ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa limuminin, sifa kama hini ya kuwa mambo yake yote huwa ni kheri kwake yeye, hawi na sifa ya kama hini isipokuwa ni mu'min peke yake. In asabatuhu sharra, in asabatuhu sarra, pindi akipambana na mambo yenye ya kumfurahisha yeye, shakara fakana khairan lahu, akipambana na mambo yenye kumfurahisha huinua mikono akamshukuru Mwenyezi Mungu, ikawa ni khairi kwake yeye. Wa in asabatuhu dharra, na akipambana na mitihani, sabara, husubiri, fakana khairan lahu, ikawa pia ni khairi kwake yeye. Ikhwatan fil iman, tu sisukwe sukwe na mitihani ambayo kwamba ipo ulimwenguni. Tufahamu yote ambayo kwamba twayapitia yote ni qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Kila jambo ambalo kwamba litakupitia, jua hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kheri, shukuru na uzidi kufanya mambo mema, na ikiwa ni mambo ya mitihani, changamoto, subiri, utambue pia ni mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.